Yoyote ile inayotokea kwa wanawake, mimi ninapambana nayo kuhakikisha wanawake wa mkoa wa Ruvuma hawatoki kapa, wanapata fursa na wanaendelea kutekeleza wajibu wao, na kwamba fursa hizo ili ziweze kuwakwamua kiuchumi. Sasa leo nimekuja na swala la mbolea. Tunamshukuru kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kimsingi ameweka ruzuku kwenye mbolea. Na unapozungumzia mkoa wa Ruvuma, unazungumzia mkoa ambao umeshika nafasi ya kwanza mara tano mfululizo katika uzalishaji wa mazao ya nafaka. Nataka niwaambieni, wanawake wa mkoa wa Ruvuma ndio wazalishaji wakubwa. Ni 75% ya uzalishaji katika mazao hayo, wanawake ndio wako mstari wa mbele. 2016, 2017 nilitoa mbolea tani 440 zenye thamani ya shilingi milioni 200. Lakini this time nimetoa tani 33 zenye thamani ya shilingi milioni 42. Nimefikiria kwamba wanawake 660 wawezeshwe kwa wakati huu, kwa sababu ndicho ambacho nimeweza. Kwa hiyo kila mwanamke anaondoka hapa na mfuko wake wa mbolea kwenda kuchagiza kwenye uzalishaji wa mahindi na nafaka nyinginezo. Hii mbolea itasaidia sana kumsaidia mwanamke katika kuongeza pato kwenye uzalishaji wa mazao. Mimi neno langu kubwa kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma katika sekta ya kilimo, naomba nichukue nafasi hii niwaambie wanawake wote mkoa wa Ruvuma kwamba sisi wanawake kwa kuwa ndio wazalishaji wakubwa, 75% mwanamke ndiye ambaye anashinda shambani, mwanamke ndiye anayesimamia mazao shambani, mwanamke ndiye anayesimamia nyumba. Wanaume hapo hawana ubishi. Lazima tukubaliane kwamba mwanamke ndiye katibu muutasi, katibu ambaye ndio anashughulikia, ndio mtendaji katika familia, katibu muutasi, lakini katibu mtendaji vile vile. Nataka niseme kwamba wanawake wote na wananchi wote katika mkoa wa Ruvuma tujipange vizuri kwa mvua hizi ambazo zinanyesha. Mvua za mwaka huu zimekuja zikiwa zinanyesha, mara zinakata. Kwa hiyo tuzitumie vizuri, tutumie vizuri hii fursa ya hii mvua iliyopatikana. Kwa hiyo tusizembee, tuenende na hali halisi ilivyo. Mvua inanyesha, inawezekana ikawa ni mvua nzuri ambayo itatuletea mazao konki kabisa. Lakini ni waase wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma tuwekeze vizuri kwenye sekta ya kilimo, tukiwa tunazingatia kwamba Wizara ya Kilimo haijatuacha. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe yuko vizuri katika sekta ya kilimo, anasimamia kila kitu, anahakikisha kwamba masoko yanapatikana.
Mimi napenda kutoa shukrani zangu za kutoka moyoni. Tunasema Mheshimiwa asante sana, tunakushukuru kwa moyo uliokuwa nao, kwa sababu kutoa ni moyo, na wewe ukiwa kama mbunge wa viti maalum una mfuko wa jimbo, ni mfuko wako wa mfukoni wa kutumia pamoja na familia yako. Umetukumbuka sisi wakina mama wenzako wa mkoa wa Ruvuma, tunasema asante sana. Mungu akubariki, akuongezee pale ulipotoa.
Hii mbolea kusema kweli inakizi, yaani kwa 9% moja imetolea, bakia 1%, kwa sababu katika ruzuku mfuko ametoa mmoja, mifuko miwili tulishajitafuta wewe, kwa sababu mtu unapotaka kulima lazima uanze na wewe mwenyewe jinsi ya kutafuta mbolea. Kwa hiyo yani ameongezea asilimia kubwa sana kwenye utoaji wa mbolea kwa wanawake wa Songea mjini. Kwa hiyo tumenufaika sana.